السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثاره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq kwenye halaka ya 22. Miongoni mwa tabia njema anazotakikaniwa bin Adam ajipambe nazo ni kule kujipamba na sifa hii ambayo alojisifu nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kustiri. Ajistiri yeye mwanzo kutokamana na zile kasoro alamkosea Mola wake akastiriwa, na awastiri waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kasoro zao. Yamekuja mapokezi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asli ya hadithi utaipata katika Sunan Abi Daud na Sunan Nasai. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuona haya na ni mwingi wa kustiri viumbe vyake. Allahu Akbar. Alipokuwa Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuona haya, akawa anapenda kila mwenye kujipamba na sifa ya haya, na vile vile alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kustiri viumbe vyake, akawa anawapenda kila wale wenye kujipamba na sifa hii ya kustiri wenzao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa kama hii. Bali yamekuja mapokezi mengine anatubainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhila anaipata yule mwenye kumstiri mwenzake duniani. Hadithi utaipata katika Sahihu Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kumstiri Muislamu duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri yeye duniani na akhira. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hili la kujistiri.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه.